Ana mmoja kati ya vitu ambavyo kwa hivi sasa Harmonize amezidi kuwa navyo mkononi mwake basi ni hususan basi tuzo ambazo alishinda mwaka jana, East Africa Arts Entertainment Award. Bana, itambulike Harmonize kwa mwaka jana basi alijishindia tuzo tatu ambazo alizileta kutoka Marekani. Lakini pia tuzo hizo hizo basi baada ya yeye kuzileta kuna wasanii wachache ambao walifanikiwa kuzipata, mfano Rayvanny Vanny Boy. Mmoja kati ya mtu ambaye alifanikiwa kupata tuzo moja katika zile tuzo ambazo Harmonize alitoka nazo Marekani, na hiyo ilitokana na moja kati ya collaboration yake kubwa ambayo ilikuwa nominated katika muziki wa Grammy. Grammy walinominate moja kati ya ngoma ya kwake Rayvanny Vanny Boy, basi na baadaye basi wakaona kwamba ni vema zaidi wakampa pamoja na yeye basi moja kati ya tuzo moja. Basi Harmonize anawania vipengele vitano mpaka kwa hivi sasa, na inawezekana kati ya vipengele hivi basi akawania akapata angalau tuzo mbili. Tambulike kwamba mwaka jana alishinda tuzo ya video bora, lakini pia alishinda tuzo ya nyimbo bora, lakini pia alishinda tuzo ya msanii bora wa kiume kutoka East Africa. Tambulike kwamba Harmonize aliziheshimisha tuzo zao. Mpaka kwa hivi sasa tuzo zile zimekuwa zikiheshimishwa mpaka kwenye video tofauti tofauti. Tambulike katika video ya I Made It, tuzo za East Africa Art Award zimekuwepo katika kuleta mvuto katika moja kati ya party ambazo zipo katika video ile. Bwana, itambulike katika Bongo Flava mpaka kwa hivi sasa au Konde Gang pale Ibra mpaka kwa hivi sasa hajawahi kushika tuzo hata moja, kitu ambacho kimekuwa kikiwauliza maswali mengi sana mashabiki, kwani mashabiki ndio wanaohitaji kuona maendeleo ya msanii wao. Bana, mpaka kwa hivi sasa msanii huyo anategemewa kuachia ngoma zake angalau mbili ambazo basi zitaenda kufungua mwaka huu kwa mafanikio juu yake. Kwani Ibra amekaa kimya kwa muda mrefu na inawezekana basi kwa hivi sasa atakuwa anajiendesha katika kasi ambayo itakuwa ni nafuu zaidi kutoka hapo awali. Bwana Mr. Kuna Zera kwa muda huu Harmonize Music, bye for now.